Hello hello guys, mazee Ray P Paul hapa mazee, kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, bado tuko Kisii. Tulisema tutachunguza kila kitu, tutafanya uchunguzi wetu kila mahali, kila kitu, tuhakikishe Faith kama ni kukufa alikufa, tuwalete kila kitu. Guys, ni ukweli Faith alikufa, wewe mliona. Alikuwa amepigwa transfer kutoka Nairobi kuja Kisii mochari, venye afisa aliwaambia jana. Na by the way, haijakuwa rahisi, vitu zimekuwa ngumu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, bado tuko uhai, bado tuko Kisii na tutaendelea kuwa mpaka dakika ya mwisho, mpaka siku yenye tutaona hiyo mwili ya Faith ikiwa imeingia kwa shimo, sijui inaitwaje hiyo kaburi. Na mimi by the way, mimi siogopi anything. Hiyo familia mimi venye niliona ni familia uchawi, lakini si tunaamini Mungu yuko na Mungu ndo anatudefend. Mungu ndio kila kitu, na siwezi ogopa ati oh, juu Faith alikuwa mchawi, familia yake ni wachawi. Najua kuna watu wenye wako hapo, tumekutana na watu wengi sana kwa barabara tukitembea, tumekutana na wasi wengi, tumejuana na watu wengi huku Kisii by the way. Na watu wa huku by the way si watu wabaya. Watu wa Kisii si watu wabaya venye nilikuwa nafikiria maybe ati kila mahali ni wachawi, uchawi unauzwa kwa barabara kama venye nasikianga Kitui uchawi unauzwa kwa barabara. Kisii kuko best, Kisii kuko fiti. Watu wa huku ni watu wenye wako na roho safi pia, si watu wabaya by the way. Siwezi wachaji ati oh sijui watu wa huku ni wa roho mbaya. But kuna kitu moja mimi nimekuja kusoma. Unajua tulikuja huku mapema ndio kila kitu kifanyika tukuwe tunawaletea. So kuna kitu nilisoma hiyo familia by the way, hiyo familia venye niliona. Kuna venye hiyo familia si familia inaamini Mungu. Kuna vitu zenye inaamini. Familia si ati ni siwezi include hiyo nini hiyo boma yote. Hawa watu kwao peke yao venye niliona. Kwao peke yao ndio wako na mashetani ama sijui nitasema kuna kitu fulani wanaitegemea si Mungu. Lakini acha niwaambie kitu moja, kama yani kulingana na venye nimesomewa familia. Unajua mimi naamini Mungu ndiye ametuumba. Mimi naamini Mungu ndio kila kitu. So hizi stories zote ati mnaamini sijui mashetani sijui nini nini guys, hakuna mahali itawapeleka. Mimi kuna wale wanasema ati Ray usiamini daktari sana. Huyo ni mtu anatusaidia. Unajua hadi sasa nikiwa mgonjwa sitasema ati nisijipeleke hosi juu mimi ni mgonjwa na naamini Mungu yuko. Hapana, lazima niende hospitali nitibiwe ndio at least ni feel better. Hata kama naamini Mungu yuko. So guys, huyo ni mtu tu kama sisi na ni mtu aliamua kutusaidia. So siwezi sema ati mtu maybe ni mtu mbaya. Mimi by the story za uganga mimi sijui. Huyo ni mtu anasaidia. Hiyo ndio kitu yenye inafaa muelewe kama nyinyi mafan. Huyo ni mtu aliamua kutusaidia. Na mtu akiamua kuwasaidia na roho moja guys, si ni nani tukatae? Vile afisa aliamua na roho moja atatusaidia. Mbona tukatae kusaidika? Na hii kitu tuliamua tusaidie Debra mpaka siku ya mwisho. Sasa hii kitu tunafanya ni tuliamua kusaidia Debra yenyewe. Debra amepata mtoi wake. Sasa hii tumeongea na daktari. Hata tulikuwa before toka Nairobi, daktari alikuwa ame travel, nila yuko Nairobi saa hii. Alikuwa amesema hiyo kitu anakuja kutoa Debra juu kuna amount yenye alituambia tukue nayo. Na by the way mimi na appreciate sana kwa wase wana support. Manze wase wana support manze. Muendelee kusupport hivyo je. Muendelee kusupport hivyo. Kuna mama fulani alitokea, ni mama tu ni fan. Mimi hakuna haja nifiche ati huyu sijui naficha nini. Akatuma do fulani akasema manze, mimi natuma tu ja Debra na manze muhakikishe mmemsaidia. Na hiyo mimi na appreciate sana manze. Mamangu mahali penye uko, mimi na appreciate sana. Jenyewe daktari ni ile alisema hayuko around. Alituambia yuko around lakini akatuambia nikirudi nitapigia simu. Tukamwambia ni sawa, si tuko lakini kuna bado tunafuatilia hii story ya Debra. By that time tukifika huko nilicommunicate naye, nilimpigia simu nikamwambia daktari tumeenda kwa hiyo shughuli na bado tunashughulikia tu hiyo shughuli bado. Daktari akaniambia wewe usijali, kitu yote kihappen mniambie, lakini msiogope, msikuwe na uoga yoyote ati wewe sijui nini. Hiyo ndio kitu yenye daktari alituassure. Na guys, mimi acha niwaambie kitu moja pia. Si ati tukisema, si ati by that, si ati tunaamini daktari sana pia. Daktari ni binadamu kama sisi. Na huyo ni mtu anasaidia. Hiyo ndio kitu inafaa tuelewane kidogo asi. Huyo ni mtu anatusaidia tu. Si ati ni mtu maybe ati tunaenda kwake, tunanunua sijui kuku yenye haina meno ama kuku yenye haina sijui macho ama sijui nini. Hapana. Huyu ni mtu tunaendanga kwake ni kama kazi pia. Ni kama pia anafanya kazi. Anatuomba pesa fulani, tunampea hiyo do. Anatusaidia. By the way ni msee ametusaidia sana by the way. Na si ati ni sisi peke yetu.
Mi niko sure kuna watu wengi sana amesaidia. Na mimi siwezi wataja hapa, lakini kunao. Kama kuna mmoja amesaidia na unaweza comment hapo chini, please comment. Sema huyo daktari ashai kusaidia hivi na hivi. Usianze kunini, unajua kuna wale watu wenye hukuanga na utani. So like venye tumesema ni mtu anatusaidia, kuna ule mtu mwenye anaona hii kitu manze ni kama like sijui, unajua binadamu si tabaki tu kwa binadamu. Kuna wale tunaamini na kuna wale hata kuna wale mpaka sasa hii hatuamini kama Mungu yuko. Na sijui tunatakanga aje, unaona? Kuna by the mimi niko sure mpaka sasa hii kuna binadamu mwenye anaamini hakuna Mungu. Ukitaka kujua angalia watu wenye, angalia kama familia ya kina Faith. Hiyo familia inaweza kuwa inaamini kama Mungu yuko kweli? Hiyo familia like imekuwa na vitu mingi sana. Faith ni mtu mwenye ulikuwa na mimi, Faith ni mtu nilikuwa namjua vizuri. Faith ni mtu mwenye nilikuwa naongelesha hadi akipotea. Kuna time by the way nakumbuka kuna time alikuwa ananitesa tesa, kuna time usijali niroga. Lakini hizo mimi nilimsamea. Lakini acha niwaambie kitu moja, Mungu yuko na Mungu ndio kila kitu. Na manze guys, tuendelee kuamini Mungu. Juu bila Mungu manze sidhani kama hadi mimi sasa ningekuwa nawapumua, ningekuwa naongea. So kuna kitu moja inafaa tu agree ama tusemezane ukweli. Mungu ndo ametubariki mpaka siku ya leo. Mungu ndo anatujali. Na mimi by the way mimi naamini Mungu. Mi hadi sasa hivi niko huku Kisii as in, mimi naamini Mungu ndiye amefanya nimefika huku. Juu unajua hii safari haijakuwa rahisi. Kutoka Nairobi mpaka Kisii, it's not easy. Hizi si, Kisii si karibu. Kisii ni mbali. Tu travel kitu kama over 6 hours, I guess 6 hours. Lakini manze nili appreciate tulifika tukiwa sawa, tukiwa salama. By the way mimi nilikuja nikiwa na uoga kidogo, lakini juu ni kazi na tulijitolea kufanya, bado nilikuwa na courage yangu. So wase wale wenye wanatuombea guys, endeleeni kutuombea. Kama uko Kisii, ni ile watu wananiuliza huku Kisii side gani sijui nini. Siwezi waambia ni side gani juu mimi mwenyewe hadi mimi huku mimi ni mgeni. So unajua siwezi anza kutembea, ukitembea sijui kicha, yaani wanaita majina zingine zenye siwezi kumbuka time na record video. Maybe time nitapata time nipate mtu huku guys, nitashoot naye video niwaletee hapo hivyo, aambie hapa ni wapi penye tuko. Kuje manzee, pia sisi hatuwezi tukiwa na Mombasa kuna wasee wengi. By the way video nitaileta guys. Kuna video fulani kuna mafani kama wawili watatu hivyo nilitembelea tukiwa Mombasa. Ndio alete hiyo video hapo hivyo, ndio uploadia. Muone, unajua kuna wale wenye bado wanafikiria hii kitu si real. But kama ingekuwa real guys, sijui nitasema nini. Kama by the way unajua mimi niko na furaha juu Faith alikufa. Kama ingekuwa real, sasa niko sure tungekuwa Kisii. Sasa bado ningekuwa Nairobi. Niko na job zangu za inafaa nimeacha Nairobi za kufanya. So wasee wale wanatuamini, wale wanaamini Mungu yuko, endeleeni kutuombea. Endeleeni kuombea. By the way, endeleeni kuombea timu yetu yote. Brighton, mimi, as in familia ya Brighton, yani hii kitu si rahisi, unajua ni kitu yenye huwezi jua. Mimi nakumbuka like Faith ashainisumbua sana, lakini mimi nilisema mpaka dakika ya mwisho mimi nitaona Faith akiwa ameingizwa kwa hiyo shimo na akiwa amewekelewa huyo udongo sijui nini nini hivyo venye mtu akizikwa hivyo, mimi ndo nitaridhika. Najua kuna wengi sana wanangoja, kuna wale wanaogopa tu mbona Ray mlienda, lakini hata mimi nilikuwa na uoga kama wewe, lakini nilisema lazima niende nihudhurie, niamini, nione, yani nisiye kuwa na ati Faith maybe atakuja kutokea, yani nikuwe nimehakikisha kila kitu. Na mimi guys, mimi nikihakikisha mimi nita record video na nita uploadia. Kama sita upload mtapata kwa channel ya PL. Guys manze, mimi nawapenda sana. God azidi kuwabariki na mtuombee mema. Juu penye tuko pia sisi hatuko safe sana, lakini tunaamini Mungu na kila kitu najua itakuwa sawa. Guys, nawapenda sana guys. Tuendelee kuombeana, tuendelee ku like sijui nitasema aje. By the way, kama unaona huku ni ushago. Unavyoona huku ni ushago kabisa kabisa kabisa. Unaona hizi ni mahindi ziko hapa. Guys, acha nimalizie hapo hiyo video. Nikipata kitu kingine ya maana ku update nita update. Muendelee kunilink, muendelee kusubscribe, muendelee kucomment, muendelee kufanya kila kitu. Kutuombea ndio muhimu pia. Support yenu pia ni muhimu. Guys, acha tukutane next time. Nawapenda sana wasee. Bye bye.